Hao wanaomwombea Bocco mabaya, mimi nitaenda kunya mlangoni mwao siku hiyo tarehe 6 ya ushindi. Nilisema nitaenda kuosha.
Hello, naitwa Brenda. Please, please, please and please again, usiache kusubscribe PTVTanzania. Yeah.
Niko na mshambuliaji Tepsi bwana, kati ya wachezaji ambao mimi na wahusudu wa Ihefu ni huyu dogo. Inakuwaje?
Fresh mzee, kama kawa.
Kama kawa. Bwana, leo umeingia dakika za mwisho kabisa. Mimi nilikuwa nakufuatilia katika mechi zako nyingi sana, ulikuwa una perform vizuri. Kitu gani ambacho kinakufanya sasa hivi uchelewe kuingia?
Bana, kwanza nashukuru Mungu kupata nafasi ya kucheza, lakini sio kwamba sipati nafasi, lakini kwa katika majukumu ya kitaifa, katika timu ya taifa under 20 Ngorongoro, nimerudi, nilikuwa sina muda mwingi kwenye timu, kwa hiyo lazima niingie taratibu taratibu kwenye timu, siwezi kuingia moja kwa moja kutokana na mwalimu, kuna watu aliwaandaa.
Ndio.
Yeah.
Ndoto ya kila mchezaji ni kuja kucheza katika timu kubwa kabisa hapa Tanzania na nje, lakini mara nyingi sana ni hapa Tanzania. Vipi ndoto yako?
Ndoto yangu mimi ni kucheza professional kwa sababu ndio malengo yangu ambayo nimejiwekea mimi kama mchezaji. Ni hivyo, tuna imani siku moja itatimia.
Professional hapa Tanzania?
Professional nilolenga mimi ni nje ya Tanzania, sana sana Ulaya.
Ndio. Ikitokea nafasi sasa hivi mnyama anakutaka, kwa sababu kwa uwezo ambao unaonyeshaga ukiingia uwanjani unaweza kucheza timu yoyote. Ikitokea nafasi utaipokeaje?
Nitaiheshimu kwa sababu ni timu kubwa, lakini nitakuwa bado sijafikia malengo ambayo nimeyaweka. Kwa hiyo na uongozi pia, kwa hiyo nitakaa na uongozi, watanishauri, basi maamuzi yatafanyika.
Ukizungumzia mchezaji huwa kuna wachezaji ambao yeye anawakubali. Leo katika wakati uko benchi, mchezaji gani wa Simba ambaye alikuwa anakuvutia sana anavyocheza?
Miquissone.
Miquissone.
Yeah.
Kwa nini Miquissone?
Movement zake, jinsi anavyocheza, anavyoomba mipira, anavyopokea mipira. Basi mimi nausudu kwa sababu mimi mwenyewe nacheza staili kama yake, basi nafurahi nikimuona.
Chama unamzungumziaje Chama?
Chama ni mchezaji hatari kwa sababu ni key player ambaye hapingwi, sio siri. Ni mchezaji mkubwa ambaye ni hatari sana.
Ndio. Ukizungumzia mchezaji yeyote hapa nchini Tanzania, kila mchezaji anakuwaga na timu yake. Vipi wewe upande wako, wewe ni timu gani hapa Tanzania?
Timu ya hapa Tanzania mimi
Yeah, timu ambayo unashabikia tofauti na Ihefu.
ni Azam.
Azam.
Yeah.
Azam.
Ndio.
Kweli? Ulisha kupitia Azam?
Hey, nimecheza Azam, nimechukuliwa nikiwa mdogo sana, nikiwa na umri miaka 15.
Ndio.
Ya, wamenilea, wamenikuza, wamenisomesha. Nimepata nafasi ya kucheza timu kubwa, nimecheza timu za taifa nikitokea pale, na wamenitoa kwa mkopo kuja Ihefu nikitokea pale. Kwa hiyo ni timu ambayo ni baba kwangu.
Ndio.
Kwa hiyo ni timu ambayo naipenda.
Kitu gani ambacho leo umejifunza baada ya mechi kuisha ya Simba dhidi ya Ihefu?
Nimejifunza vitu vingi, kuna wachezaji nilikuwa nawafuatilia na waangalia jinsi wanavyocheza. Basi najifunza vitu vingi kwa sababu wamenizidi kwa kila kitu. Basi ni vyema kujifunza vitu kutoka kwao.
Neno moja kwa mashabiki zako.
Nawapenda sana.
Hapo hapo hapo. Tuko na
Hao wanaomwombea Bocco mabaya, mimi nitaenda kunya mlangoni mwao siku hiyo tarehe 6 ya ushindi. Nilisema nitaenda kuosha.
Hello, naitwa Brenda. Please, please, please and please again, usiache kusubscribe PTVTanzania. Yeah.